Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Endelea na darsa ya kitabu cha An-Nasaih ad-Diniya wal Wasaya al-Imaniya. Tuko katika mabhathu al-wilayati wal huquq. Nasema wajibatu al-qadhi, mambo ya wajibu yaliyompasa qadhi. Wa alayka ayuha al-qadhi, jilazimishe ewe qadhi al-mubarak uliyebarikiwa. Jilazimishe na kitu gani? Bil ihtirazi, kwa kujikenga, yani kujiepusha, watathabuti, na kuthibiti, fi qadaika, katika hukumu yako, hata yatabayyana laka alhaq, mpaka idhihiri kwako haki, alladhi, haki ambayo la shakka fihi, hakuna shaka ndani yake, fataqdhi bihi, ukahukumu tena, utahukumu kwa haki kama hiyo. Wa iyyaka, na kutahadharisha wewe, walinhirafa, na kupondoka, walmaila, na kuendekea kupondokea, ila ahadil mutakhasimaini, mmoja katika wale watesi wawili, yani wagomvi wawili, ukampendelea mmoja manake. Wa in wajadta shay'an min dhalika, basi ukipata kitu katika hali kama hiyo, ukaona kwamba unataka umili uelekee kumpendelea mmoja, fa amsik anil qada'i, jizuie na kuhukumu, hatta yasira indaka, mpaka wawe wale watesi wawili wagomvi wawili kwako, bimathabatan wahida, kama pahala pamoja, kama kitu kimoja, hapo ndo uweze kuhukumu. Ndio kupelekea hawa kaona umpendelee mmoja, bihaithu, kwa namna ambayo la tubali, hujali, liayihima yakunu alhaq, kwa yupi wao yoyote, maanake kuwa haki, kiasi ufike pahala kwamba haki ikimwangukia yote, basi wewe hujali. Au yakunu alaihi, au itakuwa dhidi yake ile haki. Wa ila, ukitofanya hivyo, halakta, utahiliki, utaangamia. Wa iyaka, na kutahadharisha wewe kadhi wewe, wa qabula rusha, na kuikubali rushwa hii, fa innaha min as-suhuti, hii rushwa hii ni haramu, inatokana na haramu. Waqad la'ana alayhi salatu wassalamu ar-rashi walmurtashi wasai bainahuma, na hakika amemwapiza Mtume na sallam, amemlani Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anayetoa rushwa, arashi, anayetoa ile rushwa ili mambo yake yawe mazuri, walmurtashi, na yule anayepokea ili atengeze tengeze mambo ya huyo aliyetoa hiyo rushwa, wasai bainahuma, na anayekwenda kati yao peleka peleka mambo ale akafanikisha ile rushwa katika kutolewa na kupokelewa. Wahkum bima anzala Allahu min baina ibadillah, kadhi we hukumu kwa kila alichoteremsha Mwenyezi Mungu baina waja Mwenyezi Mungu, baina waja Mwenyezi Mungu. Hukumu kama Mwenyezi Mungu katika hukumu yake aliyoteremsha, si hukumu kwa hawa yako au kwa hukumu iliyokuwa sio aliyoteremsha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu azza min qailin karim, hakika Mwenyezi Mungu azza ameshinda maadui zake, min qailin karim, kutokana na msemaji aliye mtukufu. Yakulu, anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun.
Na aya nyingine, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humudh dhalimun. Na aya nyingine, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiqun. Wale ambao wasihukumu kile ambacho Mwenyezi Mungu amekishusha katika hukumu yake, wakahukumu hukumu iliyokuwa ya Mungu, faulaika, basi hao we humul kafirun, hao ni makafiri. Na pia aya nyingine wasema faulaika humul dhalimun, hao ni watu madhalimu. Na aya nyingine faulaika humul fasiqun, hao ni watu mafasiki. Fi ayatin bayinatin, katika aya zilizokuwa zimeweka wazi, muhkamatin, zenye kuhukumiwa, fi kitabin majidi, katika kitabu kilichokuwa kitukufu. La yatihi albatil, haiji batil, min baini yadayhi, mbele yake, wala min khalfi, wala nyuma yake. Tanzilun min hakimin hamidi, kushuka maana kushushwa kwake inatoka kwa huyo mwenye hikma, majid, tena mtukufu. Kwa hivyo kadhi kipewa kazi hiyo, kadhi ajue ahukumu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akihukumu kinyume atapata tabu duniani na akhera. Wa amma alwilaya, sasa sema wajibatu maula al-aitam, mambo ya wajibu yaliyompasa yule mwenye kuwatawalia mayatima. Mtihani mwingine. Wa amma alwilayatu ala amwali al-yatama, ama kutawalia juu ya mali za mayatima, fa huwa min al-umuri al-khatira, ni katika mambo ya hatari tena sana. Wafiha, ndani yake katika mali kama hizo, usrun wa mashaqqa, kuna uzito na kuna tabu. Fayambaghi, basi inatakikana, wa yutaakkad, na inatiliwa mkazo, ala man buliya bidhalika, kwa aliyeonjwa na hayo, aliyopatwa mtihani ikawa yeye kazi yake kutawalia mali ya yatima, anatakikana kwake nini? An yubaligha fil ihtirazi wal ihtiyati, an yubaligha, kwenda mno, fil ihtirazi, katika kujikenga, yani kujiepusha, wal ihtiyati, na kutoka shakani, wa an yajtahida ghayata al ijtihadi, na kujitahidi upeo wa kujitahidi, fi hifdhi amwalihim, katika kuzihifadhi mali za mayatima, wa tanmiyatiha, na kuzikuza, kuzizalisha, kama kuna uwezekano kuzikuza na kuzizalisha. Waliyahdhar, na achukue hadhari, achukue hadhari sana huyo anayetawalia mali ya yatima, min tafritiha, na kufanya taksiri, kufupilizika, akawa hawajibiki. Kuna ifrati na kuna tafritu. Ifrati ni kuchupa mpaka, tafrit ni kufupilizika, asifike mtu kwenye yale malengo yanayotakiwa. Basi ndio hii. Waliyahdhari, na achukue hadhari, min tafritiha, na kufanya taksiri na hiyo mali ya yatima, wa idhaatiha, na kuipoteza, kuitupa, kiwachilia mbali toka hajali. Wa min akliha, pia tahadhari na kuila mali ya yatima, wa tabdhiriha, na kuitumia ovyo ovyo. Faqad qala Allahu ta'ala, hakika amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao, wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, msibadilishe kiovu kwa kizuri, cha yatima kizuri, chako kibaya, ukawa unabadilisha, unafanya unachanganya ati, alafu unasema utatumia pamoja, kumbe unakitumia cha yatima. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, sile mali zao, usibadilishe kwanza ya mwanzo, ukachukua kizuri cha yatima ukatoa kibaya chako, ndio ukafanya ndio unamtumilia yatima mali yake. Na ya pili, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msikusanye mali zenu, mali zao katika mali zenu ukazikusanya, kisha ukajifanya uelewi ati katika kule kuchanganyika, unasema ndio tutatumia pamoja, kumbe unajua kwamba cha yatima kidogo kingi, chako kidogo, kisha unapatiliza. Haitakiwi hivyo. Innahu, hakika kufanya hivyo, kana huban kabira, ilikuwa ni dhulma iliyokuwa kubwa, dhambi iliyokuwa kubwa, hatari sana mali yatima. Ni ule ujanja ujanja wote Mwenyezi Mungu utaja, hatari sana.
Waqala taala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama, hakika ambao wanakula mali za yatima, mali za mayatima, dhulman, kwa njia dhulma, innama, hakika si lingine, yaakuluna fi butunihim nara, wanakula ndani ya matumbo yao wanatia moto, wasayaslauna saira, na watauingia moto wenye mwako mkali. Sasa watu wamejitokeza na ujasiri mkubwa kufungua taasisi kwamba yeye ni mlezi wa mayatima na kukusanya pesa na kufungua akaunti na kuwakusanya watoto wale mayatima, akawanunulia cha kuwanunulia, akawapa cha kuwapa, lakini kubwa kwamba yeye ananufaika kwa kazi kama hiyo. Basi wajue watu hawa, aya hizi za Mwenyezi Mungu hizi aya ni za Mungu hizi na ni za kweli. Akienda kinyume mtu atakutana nayo haya, atakuwa anakula moto anatia tumboni mwake, na atakuja kuingia moto wenye mwako mkali, mpaka Mwenyezi Mungu kusema saira kwamba moto huu kakamiwa mtu mwenye kufanya vituko kama hivi, atatiwa moto huu wenye mwako mkali kabisa. Naudhu billahi min dhalik. Takiwa mtu achukue hadhari sana. Yatima, mtu akichukua yatima kumlea, kutaka kumtizama, amweke nyumbani kwake bana, akae naye mpaka ajisikie yule yatima yule bwana mlezi yule amuhisi yule ni babake, na kama alikuwa na mke yule mke yule yatima aone mamake, na kama yule bwana anaelea yule, kama ana watoto yule yatima aone wale ni ndugu zake. Huo ndio mpango aliokuwa akikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kuchukua pesa ukachukua mayatima ukawajengea nyumba ukaweka pahala, ikawa sasa wewe unateremka hapo hapo, ndio maisha yako unapolea hapo, japo kwamba unawasaidia, lakini sivyo alivyokusudia Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waqad adda alayhi salatu wasalam akla mali yatimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehesabu yule ambaye anayekula mali ya yatima fi sabi, anasema kule kula mali ya yatima. Waqad adda alayhi salatu wasalam, hakika amehesabu Mtume sallallahu alaihi wasallam akla mali yatimi, kula mali ya yatima, amehesabu nini? Fi sab'il mubiqat, katika mambo saba yenye kuangamiza, walkabair almuhlikat, na katika mambo saba, mambo makubwa yenye kumhilikisha mtu, kumwangamiza. Hii kula mali yatima hii, si mtu achukue hadhari. Wa yaqrubu min akli mali yatim fi al-ithm wal haraji, na inakurubia katika kula mali ya yatima fil ithmi, katika madhambi, wal haraji, na katika kukosea ni kupata madhambi. Inakurubia nini? Aklu mali al-awqafi, kula mali ya awqaf. Mambo mengine, janga jingine hilo, janga jingine ambalo hilo lina hatari kweli kweli na haliwatishi watu, ni jambo jepesi kwao, kama kuchukua mali yatima pia watu hawaogopi. Hili jingine hili, hii mali ya awqaf kuila ni hatari kubwa. Sawa mtu katawalishwa katika ile mali ya awqaf, au mtu akaingia kwenye wakfu hata kama bila kutawalishwa. Sawa akaingia akasema, mimi nimenunua au mimi nimepewa au umeona wenyewe hawapo, akaingia mtu katika mali ya ukafu, basi anasema wayaqrubu, na inakurubia min akli mali yatimi, katika kula mali ya yatima, fil ithmi wal haraj, katika madhambi na kuna kukosea ni kupata madhambi. Inakurubia nini katika madhambi yake? Mfano wake aklu mali al-awqafi, kula mali za wakfu, dhulman, kwa dhulma, wa taaddiya, na kwa upasito, yani kwa ujeuri, kupituka mpaka mtu akafanya jeuri, hajali haogopi. Fayambaghi, basi inatakikana alihtirazu min dhalika, kujiepusha na hii. Pia inaingia mtu akawa akajidai kwamba mimi nimenunua ardhi inajulikana ni ya wakfu, miti inajulikana ni ya wakfu, basi na chochote, nyumba inajulikana hii ni ya wakfu. Yeye akachukua kuingia kwa njia ya dhulma, kinyume na ule wakfu vile ulivyokusudiwa, basi ajue ataingia katika kifungu kama hichi. Fayambaghi, basi inatakikana alihtirazu min dhalika, kujiepusha na hayo. Wa ghayatu tawaqi anhu, na upeo wa kujikinga, yani kujiepusha na kuingia katika dhulma kama hiyo. Wa min tawalliha, pia rasan, Na kutokana na pia kuitawalia kazi kama hiyo ya mambo za mali za auqaf. Raasan manake aslan, mtu asije kajiingiza yote nini hiyo, itharan lisalamati, kwa sababu ya kufadhilisha kutanguliza salama, mtu asalimike. Wa bu'udan, na kukalia mbali, an mawadhi'il khatari, kutokana na sehemu za hatari, wa madhanni alharaji, na sehemu ambazo za makosa. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa kama yajibu, kama vile vile kwamba ni wajibu ala alwali, kwa mwenye kutawala, aladlu, kufanya uadilifu, fi ahli wilayati, katika watu wa wilaya yake ile anayotawalia, wa mujanabatu dhulmi, na kujiepusha na dhulma, waljauri alaihim, na kuwafanyia jeuri wale raia zake aliowatawalia, ni wajibu hiyo. Basi walidhaati, ajiepushe pia na kutupa, kuacha, walihmali, na kupuza, liumurihim, mambo yao. Fakadhalika, basi vile vile yajibu ala rajuli, kama ilivyokuwa huyu mwenye kutawala huyu mambo haya yamemwajibikia. Al-Imam Haddad radhiallahu anhu wallahu wa nafa'ana bihi anasema hivi, kama ilivyokuwa huyu mwenye kutawala huyu anatakiwa ajiepushe na mambo haya na afanye uadilifu katika watu wa wilaya zake, na kujiepusha na kufanya dhulma na jeuri na kutupa na kupuuza yale mambo yao. Basi fakadhalika, hivyo hivyo basi yajibu ala rajuli, ni wajibu kwa mtu fi ahli baitihi, katika watu wa nyumbani kwake, mtu na nyumba yake na watu wake wa nyumbani, sawa watoto wake, mkewe, ndugu zake, wazee wake, ni wajibu kufanya nini? Al-adlu, kufanya uadilifu, wal-insafu, kwa maana uadilifu, fanya uadilifu bwana kwa watu wake wa nyumbani, asiwe na watu fulani tu anawapendelea, wengine anawapuuza, wengine anatabasamu nao, wengine hawachekei na kutabasamu nao, wengine anawapa, wengine hawapi, wengine kila wakati anakemea, wengine bure bure, anakemea bure, wengine hata hakemea hata kufanya makosa. Basi mtu ndani ya nyumba naye anatahadharishwa akae vizuri, asije akawadhulumu watu ndani ya nyumba yake. Wajitinabu dhulmi, na kujiepusha na dhulma, wal ihmali, na kutupa, kuwapuza. Fa innahum ra'iyatuhu, hakika watu wake nyumbani hao ni raia zake huyu bwana mwenye nyumba hii. Walahu alwilayatu shar'iyyatu alaihim, na yeye anakutawala juu utawala kisheria juu yao, yeye ndiye mas'ul atakayeulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Waqad warada, hakika imekuja, anna ar-rajula yuktabu min aljabbarina, kwamba mtu ataandikwa katika watu walikuwa majabari wale majeuri. Wama yamliku illa ahla bait, wala hakuna anachomiliki isipokuwa watu wake nyumbani, sababu kawafanya jeuri watu wake nyumbani. Ay fayadhlimuhum, atakuwa na dhulumu, wayajura alayhi, na kuwafanya jeuri. Nasalullaha ta'ala al-lutfa wal afiyah, tunamuomba Mwenyezi Mungu tukufu upole na afya. Afya kilima hichi kimekusanya maana unamuomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na kila madhara na makero na maudhi sitaka kupata, sio duniani sio akhera. Ndio Mtume sana akasema sallallahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu afia. Ni hii ndio aliomba Imam Haddad rahimahullah. Pia tunamuomba watahaquqa bittaqwa, na kuthibiti katika takwa, wal istiqama, na kuwa na istiqama. Wala haula, hakuna jinsi ya ujanja ya kuweza kuacha maasi, wala quwwata, wala kuna jinsi ya nguvu ya mtu kuweza kufanya taa, illa billahi, isipokuwa kuafikiwa na Mwenyezi Mungu al-aliyi, aliye mtukufu, al-azim, aliye mkubwa. Mbele hapa kuna huququl walidaini, haki za wazazi wawili. Bora tufikie hapa inshallah taala, tutakuja kuondokea katika darasa ijayo panapo hai na majaliwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atuepushie na kila shari za kidunia na akhera, atuepushe na kudhulumu haki za mayatima, atuepushe na kudhulumu haki za wakfu, atuepushe na kila aina ya dhulma, sababu Mtume salama anasema inna dhulma dhulumatu yawma alqiyama, hakika kudhulumu ni dhulma, ni viza vingi siku ya Kiyama. Kudhulumu, mtu akifanya dhulma Wakajiingiza kwenye visa vingi siku ya Kiyama, naudhu billahi min dhalik. Hizi ni hatari zilizotajwa hapa mbili za wakfu na mambo ya mayatima. Lakini kuna mtu kumdhulumu mwenzake, kuna mtu kuidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake, kuna mtu kudhulumu aina mbalimbali za dhulma. Basi Mwenyezi Mungu atuepushe na shari kama hizo, atuoneshe lilokuwa la sawa tulifuate, atuoneshe lilokuwa la batili tuliepuke. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.